Yes, mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi? Kwa majina naitwa Nelson kutokea Bukavu TV. Na kwa kweli nashukuru sana mashabiki zangu mahali mupo popote, kweli naambia kabisa asante sana. Je remercie tout le monde. Vous avez participé dans une télévision Bukavu TV, c'est chez nous, c'est pour moi. Ya kila mtu yoyote, je remercie tout le monde. Vous avez partagé ma vidéo, vous avez partagé YouTube, vous avez soutenir à quelque part votre ami, vous êtes dans votre pays, l'étranger, tout le monde, je vous remercie. Na kwa sasa leo nimerejea katika mada kuwapasha habari hizi zifuatazo. Na kwa sasa leo nimerejea katika Jamhuri ya Demokrasi ya Kongo, mahali kuna mapambano. Kwa kweli mbele ya kuanza kueleza habari tofauti, nawaambia kwanza Mwenyezi Mungu asifiwe kwa sababu tumeanza mwaka mpya, kwa kweli tumeanza mwezi lingine mpya. Leo tuko tarehe 2 ya mwezi wa pili mwaka wa 2026. Tumeanza wiki la mwezi, tumeanza wiki la mwezi. Kwa sasa leo nimesema ngoja nikuje kuwapasha habari zifuatazo, na mahali ndakuja kufungulia kwanza page yetu, ama ndakuja kufungulia kurasa zetu. Mara ya kwanza tutakuja kufungulia kurasa zetu katika eneo tofauti ya Nord Kivu pamoja na Sud Kivu na sehemu zingine tofauti katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Na kwa sasa leo nasema hivi, katika eneo tofauti kunaendelea kuwa mapambano ya kivita. Nataka tuzungumzie area tofauti katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Tutaanzia kwanza sehemu ya Nord Kivu, mahali sasa waasi wa M23 wanaendelea kupenya penya eneo tofauti katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, eneo ya Nord Kivu. Na sasa leo nataka nikupeleke tena eneo tofauti. Ndakuja kusoma eneo tofauti za Nord Kivu, mahali waasi wanaendelea kushika wakahaji ama wa vijana tofauti kwa kuelekea katika mafunzo ya kijeshi. Tutakuja kusoma sehemu inaitwa Nyamitaba. Tutakuja kusoma mahali kwengine inaitwa Nyamitaba, Kahusa, Kichanga, Mweso, Pinga, Kalembe, Nyanzale, Kanyabayonga. Hizo ni sehemu saba waasi wa M23 wanaendelea kushika vijana wakiwa katika shule kuwapelekeza katika eneo ya kijeshi mafunzo tofauti. Na kwa sasa hiyo eneo inajaa waasi, tuseme hizo ni eneo ya waasi wa M23. Kwa kweli leo tarehe 2 ya asubuhi, leo tarehe 2 ya asubuhi muda wa saa 1 asubuhi, wanajeshi wa ahasi wa M23 walienda mahali popote kushika vijana wa umri 18 kuwaelekeza ndani ya kijeshi. Katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo imepata ripoti, inabidi ifanye nini? Ikuje kufanya nini? Kwa play imekuja inapanga mpango wa kwenda kufanya kudhibitisha wa kweli kwa kurejeshea wakaa wa vijana kuelekea tena warudi shule. Katika makubaliano ya wanajeshi wa M23 pamoja na serikali ilikuwa Doha na hapo Qatar, ilikuwa inakuwa mkataba wa kurejeshana wanajeshi wa M23 walikuwa wakishikwa pamoja katika serikali ya Kongo. Kwa sasa hiyo makubaliano kwa sasa haijatimilika. Katika mada hii inakuja kuwapeleka katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, eneo ya Sud Kivu, hapo eneo ya Uvira. Kumepatikana viongozi vya chama vya Wazalendo pamoja na wanajeshi FRDC pamoja na wanajeshi wa Burundi, na kunasemekana kama waasi wameongea kusema kama kuna wanajeshi wa Kitanzania walikuja kupeana msaada katika eneo ya hapo Uvira. Na kwa sasa mapambano ya vita ikiwa hapo point zero. Kwa sasa hatujakuwa na habari uhakika imeendelea kutimika kusema nini. Wanajeshi FRDC tayari wako eneo ya point zero, Sange na eneo tofauti katika eneo zifuatazo. Na ukiangalia katika diplomati ya wanajeshi waasi wanasema kweli hiyo ni habari ya uongo, kwa sababu wanajeshi waasi wanasema kama hao tayari wako mji wa Sange katika eneo ya hapo Uvira, eneo ya Point Zero. Na hiyo ni taarifa kutokea kiongozi wa chama cha waasi anaitwa Kanyuki pamoja na viongozi vingine tofauti vya hapo eneo katika chama cha wahasi. Hii nikiwaletea habari mpya moto moto mbichi mbichi katika eneo tofauti katika sehemu za Fizi. Hatua habari mpya tuko nayo kwa sasa, habari tuko nayo, Minembwe tayari imekuwa katika mikono ya wanajeshi wa FRDC pamoja na wanajeshi wa Wazalendo. Na kwa leo asubuhi ya leo mapema, wanajeshi wa Wazalendo wameonekana katika eneo tofauti ya hapo Mikenge na eneo katika milima ya Mwenga, wakitembea eneo tofauti katika wakielekea katika airport ama tuseme airport, kiwanja cha ndege cha hapo Minembwe. Na wakaaji wengi sana katika eneo ya Minembwe wote wametolewa kwa sasa, wote wamekimbia mpaka jamhuri ama serikali imesema nini? Imeambia wakaaji wote katika eneo ya Minembwe warudi katika eneo ya Minembwe. Kwa sasa Minembwe hakuna mambo ya ukabila. Minembwe kama Wanyamulenge walikuwa Minembwe wote warejee. Kwa sasa wote ni Wakongomani, hakuna haja Mkongomani akimbie mwenzio. Na wanajeshi wa Wazalendo FRDC wanasema wana changamoto tu na wanajeshi wa Twirwaneho Guma Ertabara pamoja na wanajeshi wa wahasi wa M23, au ndio wana changamoto nao kwa sasa. Kwa sasa au ni wanajeshi wanapiganisha wanajeshi wa nchi wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Katika eneo tofauti tumepata eneo tofauti hapo Lubirizi na eneo ya Kalambe, inaonekana kama wanajeshi wengi zaidi wakiingia wakipenya penya. Sasa viongozi vya chama vya Wazalendo vimezungumza kusema nini? Hakuna mahali wanajeshi wahasi watakuja kupenya ili wakielekea katika eneo hizi. Habari tuko nayo ni kutokea katika eneo kwa sasa tumepata taarifa lingine mpya kutokea eneo ya Beni, eneo ya Beni. Wanajeshi wahasi wa Ertaba, wanajeshi wa ADF wameshambulia katika eneo tofauti hapo katika eneo ya Beni, wakishambulia, wamechoma manyumba nyingi zaidi, wamechoma, wameshika wakaaji kuwapeleka mahali tofauti, mpaka wahasi hawa wamenyanyasa mangombe ama mfugo machakula, mpaka kwa sasa wakaaji hawako mahali popote, mpaka viongozi ama jeshi la serikali imefika hapo, limepata tayari nyumba zimechomwa eneo hiyo. Na kwa sasa mambo inaendelea kurozesha katika mwaka huyu, mambo inaendelea kuwa moto. Tukiangalia meseji kutokea Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo katika diplomasi, kiongozi ama le president Tshisekedi Tshilombo amezungumza maneno hii katika diplomati na kuzungumzia kusema kama inabidi aeke diplomati ama aeke security kila eneo popote kuna mkongomani katika Jamhuri ya Kongo. Wahasi ama wanajeshi kutokea nchini Rwanda wanakuja kupeana msaada kwa wanajeshi wa wahasi wa M23, hawatakubaliwa kupenya mahali popote. Kwa sasa wanaweka mkataba mahali kuna madini, kwa sababu hao wahasi wanaelekea kuenda mahali popote kuna madini ili wajirejeshe upande huo. Ndio maana unaona kama sasa habari tuko nayo ni hili: jeshi la Kongo limeweka nguvu nyingi sana kulinda mahali popote kuna mali ya nchi, kuweka protection mahali popote kuna mali ya nchi, kwa sababu waasi hawa wana malengo la kuelekea mahali kuna mali ya nchi ili wapoore, waimize mahali tofauti. Katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Sasa habari lingine mbichi hapa, tumepata taarifa kutokea jana tarehe 1 mwezi wa pili mwaka wa 2026, ilikuwa ni Sunday, hapo katika eneo ya Walungu M23 walionekana wakitoka eneo ya Walungu wakijielekeza katika maeneo ya Bukavu, na kwa sasa wameelekea katika kambi ya hapo Kansayo. Wakaaji wapo Bukavu wote walishangilia kuona kweli wanajeshi waliondoka kabisa muno kutoka eneo ya hapo Walungu, na kwa sasa tena imeonekana muda wa jana tena wanajeshi wahasi wa M23 Wakitoka eneo ya Nyawera katika kambi ya wanajeshi hapo sehemu ya Nyawera Kanteve, wakiondoka muda wa usiku wakielekea katika Plaine de Ruzizi, kuonekana kama wanajeshi waasi wanaendelea kufanya nini? Kuondoka usiku muno. Hatua hao waliingia katika muji wa Bukavu mchana mpya. Kwa sasa wakaaji wote walishangilia katika eneo hii kufurahia kama wanajeshi wa hasi wanaanza kuondoka. Lakini habari yupo, habari tuko nayo kwa sasa. Bukavu wanajeshi wangali tayari katika muji wa Bukavu, waasi wa M23 bado hawajaondoka, wameonekana kuelekea katika Plaine de Ruzizi kujipanga kwa kweli ili waendelee kupiga mahali tofauti. Mnajua katika diplomati ya wanajeshi wa waasi wakitaka kuelekea kupiga mahali, inabidi kwanza waache nafasi kidogo ili watu waendelee kushangilia, au wanapanga mbingu lingine lipya la kwenda kupiga mahali tofauti. Kwa sasa mnajua wanajeshi, ama ukiwa mwanajeshi inabidi uwe na kitu inaitwa theory technique ya pili. Kwa sasa nije inabidi waende kutumia. Kwa sasa inabidi wakaaji wawe makini. Hii ni taarifa na wapasha na ama na ushauri wakaaji mahali popote wa hasi wa M23 pamoja na jeshi wa Twirwaneho pamoja na Ertabara, mahali popote wako, kama mko na hao inabidi muwe makini sana. Kwa sasa mnajua dakika moja mambo inaweza kuja kuzorota ama wakaji wapoteze uhai. Kwa sasa watajua kama tayari hii nafasi hamuna unafiki, hamuna urafiki na waasi hawa, watakuja kuharibu kwa sasa na kurejea tena kuanza kufanya nini? Kuharibu ama kuanza kuwanyanyasa ama kuwapiga mavifaa tofauti ili mpoteze uhai. Hiyo ni arifa kutokea media Bukavu TV. Kwa sasa unajua mimi nikirejea hapa na kuja kuambia ukweli ama kupatia mambo inaitwa nini? Kuchunguza maneno tofauti. Kwa sasa unajua mtu akiongea inabidi tuangalie kwa kweli vitu anavyoongea ni vya ukweli ama vitu vya uongo. Ni mimi nikiwa hapa katika mada hii ninakuja kuwapatia habari, kuwadepatia habari ya ukweli na kuwapatia nini inaweza kutokea kesho. Kwa sasa kila mara ukiwa mwanajeshi katika eneo tofauti inabidi uwe na plan tofauti, ama ukiwa mwanafunzi katika mwalimu akikufunza vitu inabidi uwe na plani ya tatu. Kwa sasa aujue kesho tena kufanya mtihani mwalimu anaweza kuuliza maswali gani, ama sio? Na katika wanajeshi inabidi wafunzwe vinije unaweza kutumia adui akikupiga, ni je unaweza kutumia mbingu gani ya kushika nafasi hiyo. Kwa sasa unajua wa adui alikuwa amesha kushika eneo tofauti katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, eneo tofauti, lakini FRDC pamoja na wazalendo na wanajeshi wengine kutokea nchi kigeni walifanya nini? Walifanya technique. Comment vous avez poussé, vous avez encadré, vous avez gagné la guerre. So, au moment là, vous avez utilisé combien de catégories vous avez gagné la guerre? Comment vous avez chassé les rebelles à votre pays? Comment vous avez chassé les rebelles en côté, vous avez gagné. So, ndio hiyo hata wanajeshi FRDC sasa kwa leo wanatumia teknolojia ingine na wanaendelea kujifunza mafunzo lingine tofauti kuliko mafunzo ingine walikuwa nayo hatua ya President Joseph Kabila. Kwa sasa unajua ukiangalia mapigano ya leo na mapigano ya Joseph Kabila ni tofauti kwa sasa. Unajua kama tayari kitambo wazalendo na FRDC katika jeshi la President Joseph Kabila alikuwa hakuna siku wazalendo wangewahi kuwasiliana na jeshi la FRDC, lakini kwa sasa wanajeshi wa President Tshisekedi Tshilombo ameingia katika eneo ya kuwa president, tayari uhusiano wa wakongomani ta ulimwengu ama Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo wote wanaanza kuwa kitu kimoja. Wazalendo walikuwa misituni, wote wanaanza kufanya kazi na serikali kwa sasa kwa kurejesha amani. Kama adui akiingia apate wananchi wenyewe wanapigana, inabidi apate nafasi ya kupenya, lakini akipata wananchi wote tayari wamefanya nini? Wanawasiliana vizuri, atakosa njia ya kuingia kwa sasa. Ndio maana unakuta diplomatia ya Kongo ilikuwa na siasa nyingi zaidi kupitilia.
Waasi walikuwa wakipenya kwa sasa ndani ya serikali ya Kongo. Kwa sasa unajua, ndani ya serikali kulikuwa watu wakiwa wanawasiliana waasi, lakini kwa sasa diplomatia ya Tshisekedi inaendelea kuonekana kama inakuwa na kiataalamu iko juu. Kwa sasa wale wote walikuwa wakiongea na waasi wote wameshapenyewa, hawana nafasi tena ndani ya chama cha serikali kindani. Kama wote walikuwa wote walitolewa, wako nje, hawajue serikali inaenda wapi ama mipangilio ya kivita inaenda vipi. Ndio hii inaitwa diplomatia ya vita, my friend. Na ndani ya media hii nakwambia, ama upande langu la pili, nashukuru sana mashabiki zangu kutokea eneo tofauti, na je remercie tout le monde, vous avez un moyen, vous avez amené la soutenir, vous avez à soutenir moi. Je remercie en tout cas, nashukuru zaidi kuwa pamoja na mimi. Naomba tuendelee kusubscribe tufike 50K subscribers, na tunataka tuwe channel yetu igrow sana. Je merci, naomba tafadhali tuendelee kushare channel hii ili uwe na wasapoti, ili tuendelee kuadiliana. Na kama una swali inabidi uniandikie hapo, uniambie kuna maonyo. Kuna watu wengine wanakuja wanatusi tu, lakini unajua kila mara katika media inabidi wazuri wawe na wabaya watakuwa tu. Comment, kuna wengi wataongea vizuri na kuna wengine wataongea ubaya. Kwa sasa wale wanaongea vibaya ni wale hawajafikiria kwa sasa kuelewa hii mambo inaenda vipi, hajachunguza aelewe kwa nini mtu anaongea hivi, na yeye akikaa chini asifikirie ataona kwa kweli mambo iko hivi. Ndio maana tunasema katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, naambia watu wangu wote walipoteza mandugu, marafiki katika nchi ya Kongo, nawaambia Mwenyezi Mungu atawabariki, Mwenyezi Mungu awalinde na nyinyi. Kwa sasa mambo najua inaendelea kubadilika mchana kama usiku, mambo ya mapambanaji ama mambo ya kivita inakuanga hivyo. Nashukuru sana mahali popote huko, Mungu aendelee kuwabariki. Thank you so much. I love you so much. Ciao ciao. Tutaendelea kuzidi pamoja. Je remercie tout le monde, vous avez participé, vous avez écouté la télévision Bukavu TV number 1.